Mimi Nenelwa Joyce Mwihambi naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
RAIS Samia awaapisha viongozi wateule. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan Septemba 19 mwaka 2024 amewaapisha viongozi wateule kama ifuatavyo. Rais amemwapisha Bi Nenelwa Joyce Mwihambi kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na Bwana Baraka Leonard kuwa katibu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waliokula kiapo cha maadili kwenye hafla hiyo ya uapisho iliyofanyika Ikulu Dar es Salaam ni pamoja na ndugu Salim Ramadhani Msangi, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga Tanzania TCAA, ndugu Abdul Athumani Mombokaleo, mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Tanzania TAA, na ndugu Maurice Daniel Mbondo, Posta Mata mkuu. Hii ni Global TV, naitwa Onesimo Sangalali.
Kuna kazi kubwa ya kufanya ndani ya airport zetu. Makubwa yamefanyika, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Kwenye operations na kwenye miundombinu pia. Kwenye operations of late kumekuwa kukiharibika mitambo ambayo wageni huwa wanatumia. Kuna masikitiko ninayapata huko airport. Kwa hiyo nenda kaangalie kila ambacho kinatakiwa kurekebishwa kwa ajili ya kuwapa raha wageni wetu wanaoingia, nenda kakirekebishe. Lakini jengine, muwe wabunifu basi, na yale mapato yanayopatikana pale yatumike vyema. Vile vyanzo vilivyoko pale vikipatikana ni kurekebisha hizo huduma ambazo wageni wanataka wakute airport iko vizuri na inakwenda vizuri. Kwa hiyo muwe wabunifu kwa vyanzo zaidi vya mapato, lakini na mapato yanayopatikana basi yatumike vyema kurudishia huduma pale airport ili wageni waingie kwa raha. Lakini kuna system ile ya fast tracking, na yenyewe mara on mara off, mara on mara off, na ikiwepo mara nyingi inatumika sana na watu wetu wa serikali katika nyadhifa mbalimbali. Lakini hata watalii wanaokuja, they need fast tracking. Mtu ameshasafiri masaa kadhaa, 5, 6, 7, kachoka. Akifika pale ukimsimamisha kwenye jua, angoje sijui kucheki pasipoti yake, akasimame tena, angoje belti la mzigo liko mmoja, akafanye nini, inakuwa inachosha na haiwapi furaha mioyoni kwao. Kwa hakikisha airport zote zinazopokea wageni, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Mwanza, sijui wapi, ziko katika hali nzuri. Katika safari zetu kama serikali tumeweza kupata fedha za kujenga chuo cha anga. Chuo kabisa cha anga. Tutafanya na serikali ya watu wa Korea. Kwa hiyo nikuombe sana, sitaki kusikia kuna ucheleweshaji. Sijui contractor kafanyaje, tenda imefanyaje, hakuna cha tenda hapa. Wao wenyewe wametupa fedha, tumewambia tunataka kujenga chuo cha anga, wao wenyewe watatuletea contractor, lakini muwasimamie kwenye feasibility study, muhakikishe yale yote yanayotakiwa kuwa yapo kwenye project. Tunataka kutengeneza mapilot wengi inavyowezekana. Na tunapoigeuza Tanzania kuwa hub kwenye region, mradi huu ni very important, very very important. Mwaka jana nilitembelea Posta pale Arusha, nilipokwenda kufungua jengo lile la Posta, na nikaona shughuli za Posta ambazo ulizianzisha and then ukaenda zako kusoma. Naomba kaziendeleze zile shughuli. Ni shughuli nyingi, ni shughuli nzuri. Na kwa sababu ulizianzisha mwenyewe, kwa utakuwa una ule moyo wa kuziendeleza ili ziende vizuri. Posta igeuke toka posta ya kubeba mizigo kudeliver kwenda posta ile ambayo umeianzisha. Very impressive. Nenda kaisimamie.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.